E bwana, mara ya kwanza kusikia mambo ya mboga saba sikuwa naelewa.
Mboga saba Ni fumbo hili, Fumbo Kama doni fumbwe.
Sana tu. Sana. Oh.
Eh.
Naona una kitu nataka kukiachilia.
Jana meneja wa Diamond Salam Mendes, naelewa, alikuwa kwenye mahojiano na alivumbua mengi ambayo hatuyajui ndani ya Wasafi.
Naam.
Na mojawapo ambalo Salam aliweza kulivumbua siku ya jana, alisema jamani, sio vyote vinavyong'aa huenda vikawa ni dhahabu. Unaelewa? Salam alisema, narudia tena, sio vyote ambavyo vinang'aa ni dhahabu.
Naam.
Mnayoona Wasafi imesimama inaendeshwa kwa makofu.
Kwa makofu.
Yaani ni kampuni ambayo haiingizi faida. Wasafi, redio na TV, na pia wasanii pale hawaingizi faida, ile ni kama ni NGO. Salam SK Mendes alizungumza jana hayo.
Wasafi haingizi faida.
Unaambiwa haingizi faida, manake ndio maana msanii anapotoka Wasafi basi wao huwa wamejawa na hasira sana, manake wakaangalia wamempatia jina kwanza, wameinvest pesa ambazo zimepotea zijarudi, alafu msanii ndo anakuwa anakwenda hivyo. Maneno ya Salam SK Mendes hayo.
Au ukiangalia kweli alikuwa anaongea kweli hapo.
Kuna ka ukweli fulani.